IGB, kuna maneno yamejitokeza kuhusiana na ubora wa golikipa wenu Moussa Pinpin Camara dhidi ya golikipa wa Young Africans Djigui Diarra. Wengine wakisema kufungwa mechi tatu mfululizo kwa Djigui Diarra sio kumtoa katika ubora wa uwezo wake wa kuwa golikipa bora katika ligi kuu ya NBC Premier League. Wewe GB 64, ili jambo unalizungumziaje kimapana na kiuwazi na katika soka letu la Tanzania bara?
Unajua wengi wanatembelea na taswira ya Diarra wa nyuma, sio Diarra huyu. Unaelewa eh? Tunachozungumzia ni current performance ya magolikipa kwa sasa. Kwani golikipa mwenye clean sheet nyingi mpaka sasa hivi ni nani? Hebu tuanzie timu zao za taifa. Mechi hizi nne za mwisho walizocheza. Umeelewa? So walitoka hapa wakaenda kucheza mechi mbili za mwisho. Eh? Walianza 2-0 wakaja wakamalizia 2 hizi. Ukichukua mechi nne za timu ya taifa, Diarra clean sheet ametengeneza moja tu. Si umeelewa? Clean sheet ametengeneza hii tatu zote karuhusu magoli kwa timu za taifa hizi mechi nne za mwisho. Si umeelewa? Ukija Pinpin Camara mechi nne clean sheet ametengeneza tatu, amekuja kuruhusu goli la Tanzania. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unapata golikipa bora nani? Pinpin Camara. Twende kwenye ligi, anayeongoza kwa clean sheet nyingi ni nani? Si umeelewa? Haya, twende kimataifa. Mpaka sasa hivi mwenye clean sheet ni nani? Jibu ushalipata.
Kwa hiyo wanaosema Camara sio bora kuliko Djigui Diarra ni majungu au maneno tu basi wanajaribu kumchafua.
Ni majungu anataka kumchafua tu Camara. Lakini Camara ni bora kwa sasa kuliko Djigui Diarra. Ukinichukua Djigui Diarra wa mwaka jana kurudi nyuma, mimi naweza nikakwambia it's okay. Lakini sio huyu Diarra wa sasa hivi. Diarra sasa hivi anaonekana kabisa. Diarra alikuwa analindwa na mabeki na kiungo mshambuliaji ambaye ni Khalid Aucho. Lakini sasa hivi Aucho amechoka na mabeki wake Baka amechoka, Jobu amechoka. Kwa mwisho wa siku Diarra sasa hivi anaonekana pumba. Lakini angalia saving ambazo Diarra ameruhusu zikaingia magoli. Alafu Camara amezifanyaje zile saving? Mpaka penalty amefanyia amesave. Yaani unapozungumzia pointi tatu, unazungumzia pointi tatu za Camara. Camara ndio chachu man of the match alosababisha Simba ipate pointi ngapi? Pointi tatu. Lakini Diarra kafeli, karuhusu goli mbili. Sasa wewe unasemaje Camara sio bora kuliko Diarra? Camara ni bora kuliko Diarra.
Wanasema hata golikipa bora anaweza akafungwa hata kwa mechi nyingi, lakini ubora wake unabaki pale pale. Wakazungumzia mfano wa golikipa Aishi Salumu Manula, wanasema kama Manula amefungwa japo mechi karibia 4 amefungwa, lakini ubora wake huwezi kuondoka kwa vile tu alifungwa.
Inategemea unamlinganisha na nani. Umeelewa? Uweze sasa hivi ukamchukua Manula ukamweka na Pinpin Camara au na Diarra. Wenzio anacheza yeye hachezi, unamlinganisha vipi? Golikipa ile aonekane bora acheze. Umeelewa? Sio auchezi tuchukue ubora wa nyuma. Binadamu anabadilika according to time. When time bang na where you going to change. Si umeelewa? Kama Diarra sasa hivi unamuona. Diarra mwaka jana si alikuwa golikipa bora mpaka akaingia kwenye tuzo za kugombania golikipa bora wa Afrika. Lakini msimu huu Diarra amepotea. Sasa wewe unalazimishaje Diarra aendelee kuwa bora wakati tayari ameshapotea? Kuna watu bora wameonyesha performance bora kwa sasa. Camara ni bora kuliko wote
Tukirejea kwenye mchezo dhidi ya Bravo, Pinpin Camara ameonekana kutokea kwenye eneo la hatari na kusevu klabu ya Simba mara kadhaa. Kitu gani ambacho nakiona kwa Pinpin Camara kinamtofautisha na magolikipa walioko ndani ya klabu ya Simba kwa sasa?
hao. Footwork. Sawa eh? Footwork ndio inasababisha Camara tofautiana na magolikipa wote. Na hata Diarra footwork ndio inasababisha tofautiana na magolikipa wengine. Ndio maana watu wanamlinganisha Camara na Diarra kwa sababu wote ni masweepers. Hawa ni aina ya magolikipa wa sasa, modern goalkeepers ambao saving nyingi huwa wanaact kama ma center back. Pindi inapotokea counter attack, wao ndio wanakuwa wa kwanza kufika katika eneo la tukio. Na ndio maana saving tatu amefanya ambazo Simba amepigwa counter attack. Na kama isingekuwa sweepers, basi tulikuwa tunazungumza mambo mengine zile ya counter attack.
Wewe mchezo wa Bravo mngepoteza.
Tungepoteza kama isingekuwa Pinpin Camara.
Kabla ya mchezo ule kulikuwa na ile mechi ya dabi ambayo hata kiongozi mmoja wa Simba aliwahi kumtupia lawama Pinpin Camara akisema mechi ya dabi alifanya uzembe. Wewe kiutaalamu wako wa uangalizi, kiuchambuzi, unafikiri kufungwa kwa mechi ya dabi kwa Camara alistahili kulaumiwa?
Mimi siku zote nawaambiaga watu wa Simba, watu wa Yanga, Kama tunataka kujenga hivi vilabu, umeelewa eh? Mechi, matokeo ya dabi yabakie uwanjani, yasije akatoka akampeleka mtu kwenye destructive margin. Kwa sababu dabi inaweza ikakuweka kwenye constructive margin, dabi inaweza ikakuweka kwenye destructive margin. Dabi hiyo hiyo. Dabi inaweza ikakuweka sehemu nzuri na dabi inaweza ikakuweka sehemu mbaya. Yaani ikakubomoa au ikakujenga. Kuna wachezaji wamejengwa na dabi, kuna wachezaji wamebomolewa na dabi. Dabi inabomoa mpaka viongozi. Dabi inawajenga mpaka viongozi. Kuna viongozi wamesifiwa kwa sababu ya dabi. Leo anapozungumzia watu wa Yanga wanamsifia nani? Injinia, kwa sababu amefunga Simba mara nne. Lakini watu ukija kwa upande wa pili Simba wanawachukia viongozi wao kwa sababu wamefungwa mara nne. Yaani ndio dabi ilivyo. Kwa swala la kiongozi kumgusa nani? Kumgusa Camara, hilo tulishaliongea na nilimwambia kiongozi wangu Crescent Magori kwamba mzee, punguza tempa, dabi ni kitu cha matokeo ni kitu cha kawaida. Kwanza sisi hatujafungwa na Yanga, tumefungwa na nani? Na Kayoko. Ule mpira ukimwangalia sana ulikuwa ushatoka. Yaani Camara alivyofanya ile saving, alivyopunch ule mpira ulikuwa umedundia wapi? Nje, ushatoka tayari. Ndio maana wachezaji wa Simba wakawa wamedelay. Pili, goli lenyewe kufunga mtu wa Yanga akafunga Kijili. Yaani mchezaji wetu ndio kafunga kwa sababu Kapombe kautoa mpira ukawa unatoka, Kijili yeye umemgonga, ukarudi tena wavuni. Kwa hiyo matokeo ya dabi yasababisha wachezaji tukawaharibu au viongozi tukawafanya tukawatoa thamani kwa sababu ya matokeo ya dabi. Ni matokeo ya mpira, vitu vya kawaida.
Magolikipa bora huwa wanafungwa magoli ya kizembe, kwa lugha nyingine naweza nikasema. Mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa KMC, Pinipini Camara alifungwa magoli unaweza kusema pengine ya uzembe ama ya kudharau mipira. Kwa nini magolikipa bora huwa wanafungwa magoli kama yale?
Ile sio kama wanafungwa wanapenda. Yaani modern goalkeepers wote sweepers, yani wanaitwa sweepers kwa jina lingine. Huwa ndo magoli yao wanayofunga. Eza unakuta ametokea anajaribiwa, akikutana na mpigaji ambaye anajaribu ndio wa magoli wanaofanya nini? Wanaofungwa, kwa sababu wanakuwa mara nyingi wanaliacha nini? Wanaliacha goli kutokana na aina ya mpira wa sasa wanaofanya nini wanacheza. Sababu wale huwa wanaenda na move. Kwa hiyo ikipigwa counter attack anakuwa yuko nje ya 18. Kwa hiyo akikutana na mchezaji anayejua kulenga anauinua tu mpira anapata goli. Hivyo vitu vya kawaida. Kwani Diarra hajafungwa magoli ya mbali? Diarra si alifungwa na Mtibwa mwaka jana, Seif Karie. Mita 50 katikati ya kiwanja akampiga akafunga. Kwa sababu wanadharau, wanakuwa wanasio kama wanadharau, wanatoka kutokana na ile movement ya wao, wanatakiwa wacheze vipi kutokana na maelekezo ya walimu kwa sasa.
Kwa hiyo kufungwa kwa golikipa kwenye mechi zingine magoli ya kawaida inakuwa ni kujisahau.
Ni kujisahau tu, mambo vitu vya kawaida, ndio mambo ya mpira yalivyo. Mpira wa sasa unahitaji golikipa aende na move. Sasa kila anapoenda na move, ikipigwa counter attack huwa kurudi na wana magolikipa huwa hawana speed, ndipo hapo wanapofungwa. Au wanakuwa magolikipa bora huwa mara nyingi wanaona hapa sintaenda, yule hawezi kupiga, ndio pap umemshinda golini, ndio magoli wanaofunga magolikipa.
Kwa hiyo nyinyi wana Simba sasa mnajivunia Camara.
Ndio tunajivunia Camara, tunajivunia Manula, tuna Ali Salim, tuna Abeli, magolikipa bora wote tunao sisi.
Ikitokea leo unapata upendeleo bwana GB 64 umeitwa katika uongozi wa Simba Sports Club, upendekeze magolikipa wawili tu ambao unatamani wabaki Simba, waitumikie Simba mpaka mwisho wa msimu, utamchagua nani na nani?
Nabaki na Manula, nabaki na Camara.
Hao wawili tu.
Hao ndio magolikipa bora.
Kwa nini?
Ndio magolikipa bora. Huyu Tanzania wani, huyu mwingine ni Simba wani, afu ni Guinea wani.
Shukrani sana.
Asante sana.